Kubaliana kuwa taswira haijengwi siku moja. Taswira ni kazi ambayo inafanyika kwa mwendelezo. Jamii ambayo inatuzunguka katika maeneo yetu ya hifadhi, taswira ambayo wako nayo juu yetu kiukweli si nzuri. Kwa hiyo sisi kama maafisa ugani na uenezi, jukumu letu la msingi ni kwenda kuijenga taswira ya taasisi.
Mimi najikita hapa kwenye matumizi ya mkaa. Kwa kweli, kwa mimi ninavyoona na experience yangu, licha ya jitihada za kugawa majiko ya gesi, bado uzalishaji wa mkaa ni mkubwa, yani haujapungua, hasa kwa ukanda wa kule kwetu magharibi. Kwa hiyo licha ya jitihada hizi tunazozifanya za kupunguza mkaa kwa kubadili matumizi ya gesi, bado hali sio nzuri. Na hapa ni muombe Afande Kasimu kwa sababu wana project yao ile ya mitungi ya gesi, na juzi kati mlifika kule kuangalia. Kwa kweli niseme tu hali bado sio nzuri, kwa sababu ile mitungi ambayo ilikuwa na gesi wameitumia imeisha, wameipaki, wamerudi kwenye mkaa kama kawaida, na uzalishaji wa mkaa bado ni mkubwa.
Sasa kuna jambo moja nimeliona hapo, labda pia nafikiri tulinoti kwamba kuna wakati mwingine hizi information ambazo tunazishare kule tuangalie kwamba ziwe zinalingana kila sehemu. Kwa mfano mtu ambaye yupo kaskazini, ile information ambayo tunaitoa kwa jamii ya watu wa kule, basi isitofautiane na mtu ambaye labda yuko magharibi, yale mambo ambayo yanahusiana na masuala ya misitu. Kwa maana hiyo ina maana kwenye hichi kitengo cha ugani, basi ina maana zile taarifa ambazo tunatakiwa tuwapelekee watu tuwe tunapatiwa kabla hatujazipeleka, sio tukapeleka wrong information ambazo labda zimepita na wakati au iko hivyo.
Lakini pia jinsi gani ambavyo nishati ya mkaa bado ambavyo ni kama kitu ambacho kina, yani bado kipo kwenye piki kubwa ukilinganisha na nishati zingine ambazo zilizopo. Na sisi kama wahifadhi, ina maana lengo letu ni kuhakikisha kwamba uhifadhi wetu unaonekana.
Na hapa tunawakilisha TFS kwa ujumla kama wagani na waenezi, tusiwaogope hawa watu. Mimi mwenyewe kama alivyosema pale awali Afande Charles Ngatigo, nilianza uenezi wa polepole. Nadhani walinikuta sehemu kabla sijaajiriwa, nilikuwa napambana na masuala ya nyuki.
Kwa hiyo katika upande wa moto nimejifunza baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha mpaka huo moto uweze kutokea. Nadhani kuna baadhi ya raia au jamii zetu tumekuwa tukibadili njia moja tu ya upande wa moto, kwamba kuchoma moto labda kwa wale wafugaji wanaokuwa wanafanya shughuli za ufugaji katika maeneo yetu.
Kwa hiyo kama taasisi, kama kuna uwezekano wowote wa kuangalia katika vifungu vya sheria kuboresha hili swala la watoa taarifa au watu ambao huwa tunashirikiana nao katika kufanya doria, basi hili swala liweze kuangaliwa.
Akazungumzia masuala ya matarajio ya jamii kwa maafisa ugani. Hapa tuliangalia kwamba jamii unayoipelekea elimu ya ugani ina matarajio makubwa sana kutoka kwako. Kwa hiyo wakati wa kutoa hiyo elimu yako uangalie kwamba jamii inayokuangalia hapo ina matarajio makubwa kutoka kwako, hasa kama unataka kuwapa knowledge mpya. Pia tuangalia njia za publicity, namna ya kufanya publicity. Tunasema kuna mass media, kwa mfano radio, television na vitu vingine. Digital media kwa mfano social media, YouTube, Instagram, Telegram na vingine. Lakini
Kikubwa kabisa nilikumbuka hiki kwa sababu ya kupata funds. Yaani ilikuwa wakati mwingine unaomba hela upati, alafu na activities ziko. Kwa hiyo tukasema one of the solution ni ku internalize na pia ni ku formalize pamoja na work plan ambayo tulikuwa tunaifanya, ambayo ipo kwenye document kubwa. Sisi ile work plan tuichukue tuicondense kwenye section.